Lakini pia niwapongeze kwa kazi kubwa ambayo shirika la Reli Tanzania TRC mmefanya, ikiwemo usimamizi wa miundombinu ya reli ya zamani ya meter gauge, lakini pia ujenzi na usimamizi wa reli ya kisasa ya SGR. Kazi hii ya SGR kila Mtanzania ameipenda na anaifurahia, hususan kwa vipande vile ambavyo tumeshaanza kufanya kazi kutoka Dar es Salaam mpaka Dodoma. Lakini pia huduma hii ambayo tumeanza kuitoa kuifanya imetupa heshima kubwa sana, na ninyi watendaji ndiye mmefanya kazi kubwa sana hiyo ya kutupa heshima ndani ya nchi yetu na nje ya nchi yetu. Tumeshuhudia viongozi mbalimbali kutoka maeneo mbalimbali nje ya Tanzania wakifika hapa kwetu Tanzania kujifunza, kuona hali ikoje, nini kinafanyika, wenzetu wamewezaje. Jambo hili lazima mkubali kwamba mmefanya kazi nzuri sana, mmesimamia vizuri, wakandarasi wamejenga vizuri na wanaendelea kujenga vizuri vipande vilivyobakia. Rai yangu kwenu watumishi wenzangu, moja, kujenga wanaweza kusimamia wakandarasi, wanaweza kujenga wakandarasi na ninyi mkabaki wasimamizi wa jumla, lakini kuendesha ni nyie. Uendeshaji ni changamoto kubwa, lazima mjipange vizuri kuhakikisha kwamba huduma inayotolewa ndani ya SGR iwe ni nzuri, inakidhi viwango. Changamoto ndogo ndogo kama vile usafi tuendelee kuziboresha. Mpaka sasa usafi ni mzuri, tuimarishe sasa. Ulinzi ni jukumu letu wa Tanzania tukiongozwa na nyie, sababu nyie ndio ambao mpo jikoni, mnafahamu hali halisi ya miundombinu yetu. Lakini pia huduma iliyo bora kwa watu wetu, kuanzia mteja anapokata tiketi, anapoingia kwenye mtandao kutaka kukata tiketi, anapokata, mwingine kapata dharura anaamua kuahirisha, mfumo ule basi uweze kuwa rafiki. Kachagua siti namba 8, sasa anataka aende siti namba 9. Mfumo ule unatakiwa uwe friendly. Kwa mfumo yetu lazima iwe ni competent na ni mizuri, ili huduma ambao wanapewa wananchi wetu ziweze kuwa nzuri. Mtu akicancel basi iweze kuwa ni kitu ambacho kinatekelezeka vizuri, isiwe na chaeni, isiwe ni kazi ngumu sana mtu akifanya cancellations kuja kupata tiketi yake tena. Haya na mengine mengi ambayo kutokana na muda sitaweza kuyasema, ni mambo ambayo ni muhimu sana, lazima mjipange watumishi na watendaji mliopo ndani ya TRC, ili wananchi waendelee kufurahia kodi zao. Na mwisho wa siku tumuombe Dr. Samia ambaye kimsingi ndio kafanya kazi kubwa sana ya kuhakikisha kwamba anatoa takriban trilioni 11 mpaka hapa tulipofikia kuboresha miundombinu hii. Na mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi, muombeeni ashinde ili na nyinyi sasa mbaki kuwa na uhakika kwenye nafasi zenu, au sio?